Naitwa Majid Mjengwa, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kiuchumi, kidiplomasia. Lakini leo ningelipenda kuzungumzia kile ambacho kikubwa kimefanyika katika nchi yetu, ni utiaji saini wa uendelezaji na uwekezaji katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Jambo hili lilikuwa na wingu kubwa kama tunavyofahamu, mjadala mkubwa wa muda mrefu uliohusisha wadau mbalimbali, lakini jana ndio umehitimishwa, na kwa kweli umehitimishwa ni kutokana na kile ambacho umma umeshuhudia na kauli pia ya Rais wa Jamhuri iliyohitimisha jambo hilo, ni kwamba hatimaye Watanzania wanafahamu sasa kwamba kilichokuwa kinatakiwa kifanyike ni hiki: kuwepo na ufanisi katika uendeshaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Ni kwa sababu moja kubwa, uendeshaji wa bandari ni biashara kama biashara nyingine, na biashara hiyo ina ushindani duniani, na sisi tulikuwa nyuma sana, tulikuwa nyuma sana kwa takwimu na kwa viwango ambavyo vinaonyeshwa kimataifa. Leo kwa mfano sisi ambao tunajaribu pia kuangalia kwingine kuna nini, Benki ya Dunia iliwahi kuja kutoa takwimu zinazoonyesha wanaita Container Port Performance Index CPPI. Hii ni Benki ya Dunia ambayo ilitoa takwimu hizo mwaka 2022. Tanzania ilikuwa ni ya 361 kati ya bandari 368 zilizofanyiwa utafiti, kwamba kiwango chetu kilikuwa cha chini sana, 361 kati ya 368. Sasa ilipofika mwaka 2023, Container Port Performance Index ya Benki ya Dunia ikaionyesha Tanzania kuwa ni ya 328 kati ya 322 samani kati ya 348 bandari ambazo zilifanyiwa utafiti. Kwa hiyo tumepanda kidogo, lakini si kila kiwango ambacho kinatakiwa. Sasa kwa hiki ambacho kimefanyika, bandari yetu ya Dar es Salaam inaonyesha wazi, meli zilikuwa zikikaa muda mrefu, sasa itachukua siku moja, siku moja na nusu. Ni viwango ambavyo vinakubalika katika dunia, na bandari ni mapato. Tumepoteza mapato kwa kiasi kikubwa sana huko nyuma, na sasa inaonyesha kabisa bandari yetu kutoka trilioni 7.8 itakwenda kuwa ni trilioni 26.7 ifikapo mwaka 2032. Ni kiwango kikubwa sana. Nchi yetu ina bajeti ya trilioni 45 zipatazo na pesa nyingi tunazokopa kutoka nje. Sasa bandari ni lango la kibiashara, lakini kwa kweli ni lango la ustawi wa nchi, the gateway to prosperity, kwa maana kwamba tukiitumia vizuri, kukiwa na uwekezaji uliokuwa bora, ni sehemu ya kuingiza mapato makubwa kwa nchi ili kuweza kufanya shughuli za maendeleo kwa nchi na nchi ikastawi. Gateway to prosperity. Kwa hiyo ni hidaya kama alivyoongea Rais wa Jamhuri, ni kitu ambacho cha kujivunia kwamba tuna nchi zilizotuzunguka zisizokuwa na bandari zinahitaji kutumia bandari yetu, lakini zinahitaji kutumia bandari yetu pale ambapo bandari yetu itaonyesha kuwa na ufanisi zaidi ya washindani wetu. Kwa hiyo ni jambo la kupokea.